Usielewe kabisa, unakuja kuelewa mwishoni anachokimaanisha. Kwa ni hivyo. Lakini ni msanii ambaye yuko very talented, ni mtu ambaye ana focus na kazi yake, anaipenda kazi yake na ana kipaji cha hali ya juu, ana discipline pia. Yaani ni unyama. Yule ni kakamilika, kakamilika, katimia.
Moja kati ya kitu ambacho kilimsumbua sana Aslay ni aliingia kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake alivyokatika, alivyoachana na mpenzi wake ambaye ni Tese, aliingia kwenye dimbwi la msongo wa mawazo na akajikita kwenye mambo ya pombe. Sasa mimi nataka kujua wewe ni producer wake ambaye umekaa naye kwa muda mrefu, umefanya naye ngoma nyingi, si ndio?
Mrefu. Yeah.
Mimi nataka kujua moment ilikuwaje wewe ulivyosikia zile taarifa, na wewe ulikuwa una play part gani kwake yeye Aslay ili kuweza kumrecover kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Aslay kwanza kiukweli kapitia changamoto kwenye swala la mahusiano na swala, alafu hapo hapo ilikuwa amepata msiba, alafu hapo hapo amepata matatizo ya mapenzi. Kwa hakuwa sawa kibinadamu, ukiacha tu ukivua usanii wake, ukivua jina lake lile na kipaji alichonacho,
Msiba ambao ni wa bi mkubwa.
mkubwa wake aliondoka, Bimoza. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo kuihimili. Alafu anamaliza msiba tu muda mfupi huku wana break na mama watoto, mama mtoto wake. Lazima alikuwa na stress sana. Alikuwa na stress nyingi, alikuwa kama ambavyo stress anaweza kuipata mtu mwingine ambaye akiachwa kwa mtu alompenda. Kwa hiyo amepitia magumu sana na mambo mengi ameelezea kwenye documentary yake ambayo iko kwenye YouTube channel yake. Kama watu hawajawahi kusikiliza waende tu kwenye YouTube channel yake, wataangalia magumu gani aliyapitia, jinsi stress ilivyompeleka, mambo mengi aliyoyapitia wanayaona hapo. Ila mimi nimemuona ni kweli alipata tabu, kama ambavyo wewe ulishawahi kumuona mtu anabotapatapa akiachwa au akiacha. Kuna kuaga kwanza, unajua kwenye kuachana hapo kuna kuaga na mambo mawili, anayeachwa na anayeacha sometimes wanakuja kuwa maadui, alafu uadui unaoishaga unakuwa washikaji, lakini lazima mgombane, lazima tu kuna ile hasira, visasi nini ya, lakini alipata tabu ya. Sasa hivi kasha sahau, amesha move on, ana maisha yake, ana mambo mengi yanaendelea. Ndio kama hivi muziki leo katimiza miaka 10 kwenye industry, ana nyimbo 100, zaidi ya 100. Unaona ni jinsi ambavyo amefanya kazi kubwa, ni mtu ambaye amefocus. Yeah.
Okay, vizuri. Mimi nataka kujua sasa ile moment ambayo ulisikia kwa Harmonize anasema kwamba Aslay ni mmoja kati ya making, yani ni king wa Bongo Flava. Sawa. Kwa muda huu ile moment unasikia hivyo, na wewe ukiwa ni producer ambaye umemtengenezea ngoma kadhaa ambazo ni hits, ambazo ni ngoma kubwa, ile moment ulivyosikia wewe kwako iliongea nini katika uso wa kawaida au katika akili yako ya kawaida?
Kwanza kabisa Aslay ni mtu ambaye hana makando kando, yani hana makundi. Ni mtu ambaye kama kulikuwa na ile issue ya kusapotiana iko imenyooka, yeye ni mtu ambaye angekuwa anasupport kila mtu. Angesupporti kwa upande wa Kiba, angesupporti upande labda wa Wasafi, angesupporti pia upande wa Konde Gang. Lakini kwa bahati mbaya vitu haviwezi kwenda smooth hivyo, lazima kuwe kuna msuguano. Ila kutokana na hiyo sasa kwamba hana makando kando, hana magrupu, hana makundi, ni msanii yoyote anamkubali. Ukiacha tu sisi mashabiki kawaida nje, lakini hata wasanii wenzie wanakubali kwamba da, mwamba yuko vizuri. Mimi nimeshazisikia hizo kwa sababu sisi tunajua tunazunguka zunguka wasanii tunakutana, kila mtu ana appreciate. Umeona? Kwa hiyo mpaka Harmonize kufikia kuongea vile, ni hao hao moja kati ya watu ambao wanakubali. Alafu pia Aslay alianza muziki kabla ya Harmonize. Kwa hiyo tayari alikuwapo Harmonize alikuwa ni kijana, yani unaweza kusema Aslay ameinspire wengi, vijana wengi, akiwemo labda na huyo Harmonize, umeona? Lakini ameinspire vijana wengi sana, wengi sana. Sio Harmonize tu, washikaji kibao, wana kibao, amewa inspire. Kwa hiyo mimi hiyo kauli yuko sawa kabisa Harmonize, wala hajakosea, na ilikuwa sio kwamba kumjaza bichwa, sio yeye tu, kila mtu anaongea hiyo.
Mimi nataka kujua sasa leo ni miaka 10 ya Aslay anatimiza katika mziki wake wa Bongo Flava. Pia ni ngoma 100 ambazo amerekodi na zikiwemo ngoma zako kama ulivyosema mwenyewe 40. Mimi nataka kujua hii kwako inaongea nini?
Kwa kwanza kabisa nampongeza ile discipline ya kazi, magumu aliyopitia kwenye miaka 10 sio madogo. Amepitia misukosuko mingi, lakini amekomaa, amekaza nini, Kuanzia kutokuwa na management kabisa, kwa sababu zamani alikuwa na single manager, yani ni kama msimamizi, mpaka leo hii ana management, watu wa Sony wakishirikiana na watu wa Rockstar. Ni kakaza, yani hakukata tamaa, kakaza, kapambana mpaka kafikisha hapa. Alafu nyimbo 100 sio nyimbo ndogo kaka, yani kurekodi nyimbo 100 na zote ni zinajulikana mtaani, kwa sababu nyimbo nyingi za Aslay hata kama hujawahi kuisikia, ukija kuisikia mbona kama nilishawahi kuisikia hii, yani zinatembea mtaani zenyewe, umeona. Kwa hiyo ni moja kati ya hard work ambayo aliifanya na ina manufaa, umeona. Vivyo hivyo kukaa kwenye game kama msanii, unajua mziki ulivyo na changamoto. Yani tunampongeza, inabidi tumpongeze sana, amepambana. By the way, pia mimi mwenyewe natimiza miaka 10 kwenye industry, kwenye mziki, japokuwa mimi safari yangu ni kama bado haijaanza, lakini kwenye kukaa sasa kuanza kufanya mziki production rasmi nimeanza 2013. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni miaka 10. Umeona? Kwa hiyo na ameleta pia washikaji zake, amewaalika, amekuja kumsupport HR The Band kutoka Kenya, na wenyewe wanatimiza miaka 10 kwenye industry. Unaweza ukaona ni jinsi ambavyo vibe ilivyo. Kwa hiyo mimi nampongeza, amepambana. Miaka 10 sio mchezo kaka. Misukosuko ni mingi, muziki unaujua ulivyo na machangamoto. Kuna wengine wameshakata tamaa, kuna wasanii wakubwa ambao alianza nao labda wamepotea au hawapo, au wapo lakini muziki kama wameususa au hawajafanikiwa kama yeye. Umeona?
Leo tutegemee show gani sasa kutoka kwa Aslay? Unayotegemea wewe, unategemea show gani kutoka kwa Aslay?
Show ambayo naitegemea kutoka kwa Aslay kwanza ni bonge moja la show. Aslay hajafanya show kama miaka 4 tangia alivyokuwa anafanya show na Nandy kipindi kile. Yeah, ni miaka kama 4, 3, 4 hajafanya show kabisa. Kwa hiyo mtu hajafanya show ina maana amekusanya hiyo energy ya miaka 4 mpaka kuja kufika leo, ina maana atakuwa na kitu kikubwa. Amefanya mazoezi zaidi ya mwezi na nusu. Kwa hiyo ina maana yuko fit na anaimba live. Watu wasitegemee kuna playback hapa. Hapa leo hamna playback, ni anaimba live. Amefanya mazoezi vizuri. Kama studio tu ni noma, kwenye live inakuwaje? Na wanaijua shughuli yake, sio kwamba hawaijui. Watu hawatajutia viingilio vyao. Kama unavyoona watu wamenunua tiketi mpaka zimeisha. Kuanzia hizo klasi zote, regular mpaka VIP, VVIP. Umeona? Kwa hiyo hawatajutia. Hela yao inaenda kihalali, fresh kabisa yani.
Bana, thank you for your time.
Bana, nashukuru sana. Asante pia kwa support yenu. Mungu aendelee kuwabariki sana.
Huyu alikuwa ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri zaidi katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Huyu ni producer Swahili Nation.